Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na hapa ni dakika chache mara baada ya Simba kupoteza mechi yao kwa kufungwa magoli 2-0 dhidi ya Azam Football Club ambao walikuwa ugenini pale kwa Mkapa. Na haya ni mambo matano ambayo yamepelekea Simba kufungwa katika mechi ya siku ya leo. Ikiwa unanifuatilia na hujasubscribe, tafadhali kumbuka kugonga alama ya subscribe hapo, tujiunge tuwe pamoja katika Michael Epic TV. Na haya ndiyo mambo ambayo yamepelekea Simba kuweza kufungwa. Jambo la kwanza ambalo nimeliobserve katika mechi ile nikiwa naifuatilia vizuri ni kwamba kipa wa Simba Yakub Suleimani anafanya makosa katika uanzishaji wake. Mara kadhaa amekuwa akifanya kuanzisha mpira huu bila kutizama anaanzisha wapi, kutizama kwamba anayempigia ni nani ambaye anakwenda kupokea huo mpira, na hii imepelekea goli, hata goli la pili ambalo lilifungwa ni golikipa alianzisha vibaya, mpira ukapokelewa na aliyekuwa mpinzani, mwisho wa siku akaja akafunga goli. Lakini sababu ya pili ambayo imepelekea Simba kupoteza katika siku ya leo ni mchezaji Mpanzu ambaye ameonekana akipambana sana kutafutia nafasi timu yake hii ya Simba Sports Club, lakini ni nafasi ambazo zinapatikana lakini bado hazitumiki kuleta magoli katika klabu ya Simba. Zimegongwa leo posti mbili pale, yani maana yake ni nafasi zinapatikana lakini umakini katika umaliziaji, kupasia katika nyavu limekuwa ni tatizo kubwa sana katika klabu hii ya Simba. Uzungumzie Mpanzu, uzungumzie Morris Abraham ambao ni kweli wanapata nafasi kabisa pale mbele na wameanzishwa siku ya leo hawa wakiwa ni viungo washambuliaji, lakini bado nafasi zinapatikana na zinashindwa kutumika. Lakini aliyepelekea maumivu makali zaidi leo katika klabu ya Simba si mwingine bali ni kocha Ibenge. Huyu ni kocha ambaye kupitia uzoefu wake ameweza kuisoma game hii ambayo kipindi cha kwanza ilianza Simba akiwa ameutawala mchezo akishambulia kwa nguvu, wakati Azam akitokea nyuma kupokea mashambulizi na kushambulia kwa kushtukiza na kwa kujibu tu mashambulizi, counter attack. Lakini kipindi cha pili Coach Ibenge amekuja akaisoma mechi ile, akasoma kikosi chake kinataka nini. Mwisho wa siku kafanikiwa kuleta sabu mbili, Nasr Saadun lakini pia James Akaminko wakaingia. Hawa ni viungo ambao wanakwenda kushambulia. Mchezaji ambaye ameingia sabu lakini ameweza kuchukua mchezaji bora wa klabu na huyu si mwingine bali ni Nasoro Saaduni ambaye alikuwa hatari sana akitokea upande wa kushoto. Mchezaji anaonekana ambaye hakuwa na tamaa sana ya kujaribu kushuti mwenyewe, bali alikuwa anawaruhusu wachezaji wenzake kuweza kushinda, na hii imesababisha two goals ambazo zilikuwa zinafanana sana, ni V-pass. Akirudisha V-pass wenzake wanafunga vizuri. Zungumzia Mutambala, lakini pia tunazungumzia na Idi Nado ambao walizitumia nafasi ambazo walipewa na Nasoro Saaduni. Coach kusoma mchezo vizuri na kuona nani anayehitajika kwa upande gani na kwa wakati gani, imesababisha dakika 10 za mwisho kuanzia dakika ya 80, dakika 81 likaingia goli lakini pia ndani ya dakika hizo hizo pia likaingia goli la pili. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa coach Ibenge kwa kusoma mchezo na kuamua kutoa tiba sahihi ya hiyo mechi. Naam. Jambo la tatu ambalo limepelekea ni jambo la nne ambalo limepelekea Simba kufungwa katika siku ya leo ni klabu ya Azam FC ambayo siku ya leo imetengeneza nafasi chache na nafasi ambazo zimepatikana mwishoni mwa kipindi cha pili. Nafasi hizo chache zilizotengenezwa zimezaa mabao. Azam hii ambayo tunaiona leo ni Azam ambayo imetoka kufunga bao mbili katika mechi yake ya nyuma, lakini pia mechi hii nafasi chache zilizopatikana zimeweza kuzaa mabao. Klabu ya Azam katika mechi ya leo imeonekana ni timu ambayo inatumia nafasi chache kuzizalisha na kuwa mabao, kinyume na klabu ya Simba ambayo ina wachezaji wazuri, inatengeneza nafasi lakini mabao bado. Mukwala wote wanakosa kosa magoli katika mechi ya leo. Wakati Azam nafasi chache zinazopatikana hawafanyi makosa. Tunaona kama Idi Nado goli la mwisho ambalo alipokea mpira kutoka kwa Nasoro Saadun, akatulia, akachagua engo, akashoot.
Amazing sana, mwisho wa siku ikawa goli. Na sababu ya mwisho ambayo imepelekea Simba kupoteza mechi katika siku ya leo si nyingine bali changamoto ya Simba si Pantev. Changamoto ya Simba si kocha, bali changamoto ya Simba ni wachezaji. Tumeona kocha amekuja siku ya leo, kocha mwingine ambaye pengine alikuwa anaaminika sana na wana Simba, lakini bado ameshindwa kushinda mbele ya Azam FC. Ni wakati ambao Simba kama wachezaji wanatakiwa waweze kujitathmini na kuona ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya kwa ajili ya kuisaidia klabu yao ya Simba. Wachezaji wanaingia wanapata nafasi, lakini bado changamoto zinakuwa nyingi, nafasi hazipatikani ambazo zinaweza zikabadilika moja kwa moja kuwa magoli. Hizo ndizo sababu zangu tano ambazo nimeziona katika mechi ya leo ambazo zimepelekea Simba kupoteza goli 2-0. Hii ni Michael Epic TV, mimi ni Michael Mgani. Tuonane katika video inayofuata. Bye bye, usisahau kusubscribe.